Ivumwe hoye! Sasa nizungumze nanyi wanafunzi kidogo, kwa sababu kama shule hii inaweza kutoa wanafunzi wanaofaulu, maana yake wale wanaofeli wana matatizo yao. Maana sisi wazazi bwana, huwa watoto wetu tunawapenda sana, tunaanza kuzungumza habari za walimu na nini, lakini kama darasa hilo hilo linaweza kufaulu wanafunzi, wewe kwa nini uliyeko darasa hilo hilo ufeli na mwalimu wenu ni mmoja? Ivumwe safi. Na tukizungumza namna hii, hupenda kusema nikizungumza na wanafunzi, sisi tuko huku mbele ni watu wazima, tumepita miaka kidogo na ni wazazi wenu, lakini tulipata kuwa wanafunzi kama ninyi, tulipata kuwa na kwenye umri kama wenu, tulipata kuzipitia changamoto mnazozipitia. Mimi niwaombe sana sana, leo nitawaomba mambo mawili tu. Moja, nidhamu. Mtoto anayefeli shule, mimi kama mzazi nafahamu, mimi kama kiongozi nafahamu, anaweza kuwa na mazingira magumu nyumbani, ama siku ile ya mtihani labda mambo yamevurugika kidogo kichwani, lakini kwa sababu nimeshapata kuwa mwanafunzi, hayo yote unaweza, hata pamoja na hizo changamoto unaweza kufanya vizuri. Sawa watoto wangu?
Ndio.
Na mimi nataka kuamini, naona wanaitikia tu kidato cha 5 na cha 6, watu kule mmekaa kimya kama nyinyi hayawahusu hivi, lakini nawaeleza kwamba pamoja na changamoto hizo mnaweza kufanya vizuri. Na si kazi rahisi mtu kujizungumzia yeye mwenyewe, lakini na hata mimi darasa langu sio kwamba tulifaulu wote. Shule ya msingi wakati huo tulikuwa tunafaulu wachache jamani. Siku hizi tunaita kuchaguliwa. Zamani kulikuwa na kufaulu shule ya msingi. Na mimi shule yangu ya msingi tulitoka watu watatu darasani. Lazima niwaeleze ili muelewe. Tulitoka wanafunzi watatu shule nzima ndio tuliofaulu. Mimi nikaja hapo Loleza shule ya wasichana. Kwa hiyo nimesoma hapo Loleza. Maana mnaweza kusema sijui amesoma international sijui senti nini. Hizi senti nyingi ni mpya mpya. Sawa sawa watoto wangu. Na hapo hapo si kwamba tulipomaliza form 4, form 4 nimemaliza 94, wengine hata mlikuwa hamjazaliwa. Si mnaona mmeshaanza kuniona mzee. 94 tuliomaliza darasa langu si kwamba tulifaulu wote. Hatukufaulu wote. Lakini kama mimi nilifaulu na hakukuwa na tuisheni, yeye aliyefeli hatuwezi kumlaumu mwalimu. Tuelewane vizuri, hatuwezi kumlaumu mwalimu kwa sababu darasa nililokuwemo mimi mwalimu ni huyo huyo na wote tumefaulu, na uliyefeli umefeli wewe, sio mwalimu. Sawa jamani? Na tukatoka hapo tukaenda kidato cha 5 na cha 6, na kule nako tuko tulienda chuo kikuu moja kwa moja, wako wengine wakaenda kusoma diploma, sijui cheti, sijui nini, baadaye tutakutana kwa sababu elimu si haina mwisho. Lakini wako wale ambao amesoma moja kwa moja wakaenda namna hii, na si kwamba kila mtu hadithi yake inafanana, lakini nazungumza na ninyi ambao mko katika mazingira mazuri zaidi kuliko wanafunzi wengine. Na hii shule pamoja na hizo changamoto ambazo sehemu ya hizo changamoto tutaweza kuzitatua na huo mchango wa mheshimiwa mbunge nitakayemzungumzia baadaye, na mimi mwenyewe kutimiza ahadi. Lakini mimi natembelea shule nyingi. Amezungumza hapa mheshimiwa diwani kwamba leo ni mara yangu ya ngapi kufika kwenye hii kata. Nimeshaenda shule ya Mwakibete pale napo tumefanya kazi. Naenda shule nyingi. Mazingira yenu wanaoivumwe ni mazuri zaidi kuliko shule nyingi sana. Kwa hiyo hamna sababu ya kufeli watoto wa shule ya sekondari Ivumwe. Tunaelewana sawa sawa? Tunaelewana sawa sawa? Wangapi watakuwa madaktari? Jamani, mimi sio daktari wa binadamu, asije mtu akaniambia nimwandikie Panadol. Mimi ni daktari.
Wa sheria. Nimesoma sheria mpaka udaktari. Sawa jamani, tuelewane vizuri, maana sije nikaambiwa unajua nilikuwa nasoma Muhimbili. Hapana, Muhimbili naenda kama mgonjwa, sasa kusoma pale. Kwa hiyo hamna sababu ya kufeli. Na sisi tunapoeleza furaha yetu kwa watoto waliofanya vizuri, ndio maana tunarudi hapa, pamoja na kwamba mazingira yenu ni mazuri na mzazi amejitahidi we. Jamani, niwatakie kila laheri form 4 ambao mnaelekea kwenye mitihani na wanafunzi wote kwa ujumla. Naamini nijapo tena nitasikia hadithi nzuri kwa form 4 wa mwaka huu. Kwa sababu kama mlivyosikia, hii sio mara yangu ya kwanza kuja, lakini pia haitokuwa ya mwisho kuja. Nitakapokuja nitauliza hivi hivi, taarifa itasomwa hivi hivi. Na natamani nikute taarifa njema kwa watoto mnaosoma kidato cha kwanza mpaka cha nne. Lakini pamoja na hayo, zimesomwa changamoto hapa, lakini nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Harun Pir Mohamed ambaye ni mbunge wa Mbarali kwa mchango wake mkubwa aliotupa wa milioni 10 kwa ajili ya kukarabati shule yetu. Na mimi niseme pamoja na mkuu wa shule kuzifikisha hizo salamu ama kutuma salamu kwamba watu tukikutana naye tumwambie hili na lile, lakini katibu wa chama yuko hapa, naamini na yeye atawafikishia viongozi wa chama. Huyu ni mtu anayejitoa sana kwa kweli, anajitoa sana, na mimi nimshukuru kwamba hata sisi wana Ivumwe, wana Mwakibete ametukumbuka. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Harun, na naamini kwamba kwa hayo madarasa ambayo tumepita, hiyo fedha tujapo tutakuta ya madarasa yamebadilika, yako katika hali nzuri, si ndio mwenyekiti wa bodi? Uzuri tunawaaminia Chama cha Mapinduzi hizo hela kwamba hazitaenda kwenye posho ya vikao, hakuna posho za vikao. Hiyo tutasikia simenti mifuko mingapi, choka sijui kiasi gani, ndio hizo hadithi tutatamani kuzisikia. Lakini pamoja na hayo, wakati alipokuwa hapa, alipotoa hiyo ahadi ambayo amekwisha kuitimiza, na mimi alinitolea ahadi ama alinitolea salamu, na leo niko tayari kutimiza hiyo ahadi aliyokuwa ameitoa kwa niaba yangu. Nitaikabidhi muda si mrefu, lakini mwalimu amesoma hapa changamoto zilizopo, ameeleza kuhusu uchakavu wa madarasa ambayo nadhani fedha hii itakayopatikana itaweza sasa kufanya kazi hiyo ya ukarabati, kuanza ukarabati. Tuje tuone madarasa yako tofauti na hivi yalivyo baada ya kupokea fedha hizi. Lakini changamoto nyingine iliyotajwa ni kuhusu maabara. Kuna watu walitumwa hapa wakaja kuangalia mazingira, lakini wakaenda na shule nyingine kuangalia, na walipokuta hizo shule nyingine wana hali mbaya zaidi, wakaona fedha zielekee huko. Lakini si kwamba wanaivumwe tumesahau kuhusu hoja ya kuwa na mabweni ya watoto ili muweze kufanya vizuri zaidi katika masomo. Kwa hiyo bado tunaendelea kulifanyia kazi, tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali, na tutakapowapata basi mtatusikia na ujenzi utaanza. Kwa hiyo mwalimu wetu usiitie wasiwasi, sisi taarifa tunazozipokea tunazifanyia kazi. Inatuchukua tu muda, lakini uwe na uhakika tunakumbuka. Na kwa kuwa shule Ivumwe inatutoa kimasomaso wana Mbeya jiji, lakini pia wana mkoa wa Mbeya, mnatuwakilisha vizuri, na sisi tutajitahidi ili iendelee kufanya vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, niseme sasa niko tayari kwa ajili ya kukabidhi fedha ambazo Mheshimiwa mbunge aliahidi kwa niaba yangu. Aliahidi shilingi milioni 2,500,000, na hizo ndizo tutakazokabidhi leo. Lakini nimeona madarasa, nimeona hali ya shule, changamoto zingine tutaendelea kuzifanyia kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na ninawatakia masomo mema.
Kipekee kabisa Kushukuru kwamba leo mtendaji wangu asubuhi hivi natokea Ruangwa kwetu, akaniambia kwenye saa 1, Mheshimiwa Naibu Spika atakuwepo kwenye eneo lako unaloongoza kwenye shughuli za maendeleo. Kwa kutambua umuhimu wa shughuli unayoifanya, na kama mimi mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ya Mwakibete, nimeendesha gari yangu na sasa ndio nafika. Kwa nikushukuru sana. Kipekee niendelee kushukuru, ni mara ya tatu leo kuja kwenye kata hii ambayo mimi naongoza. Ukuja kutusalimia tu, lakini umekuja kutuletea misaada kwa ajili ya maendeleo ambayo mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata hii. Mungu akubariki. Mwisho, sipoteze muda, sio kikao changu, niwapongeze uongozi wa shule, mwalimu. Ingawa shule hii inamilikiwa na chama ambacho mimi sitokani nacho, lakini imenipa sifa kubwa sana kama diwani wa eneo hili, kwa sababu inafanya vizuri, na mimi na watoto wa ndugu zangu 52 wanasoma shule hii. Hata kama shule hii inamilikiwa na chama ambacho sitokani nacho, mimi natokea Chadema. Kwa lazima nipongeze uongozi wa shule. Maendeleo na elimu haina itikadi. Tuendelee kushirikiana. Asante sana.